Jeshi la Polisi Kanda Maalumu ya Dar es Salaam limefanikiwa kuua majambazi watatu katika eneo la Msongola, manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam baada ya majibizano ya risasi wakati majambazi hao wakiwa katika pikipiki ambapo walikutwa na mabomu 7 ya kijeshi ya kurusha kwa mkono, bunduki moja SMG ikiwa na risasi 16 na bastola moja. Hamisi Suleiman ameandaa taarifa ifuatayo.
Ilikuwa ni hatari kwa maisha ya Watanzania kuishi kanda maalum, lakini kwa kuwa wako mobile ilikuwa ni hatari pia kwa mikoa jirani ya Kibiti.
Kamanda wa polisi kanda maalum Dar es Salaam Lazaro Mambosasa amesema majambazi hao wakiwa katika pikipiki isiyokuwa na namba walikuwa mbioni kwenda kufanya uporaji katika maeneo ya wakala wa huduma za fedha, ambapo baada ya polisi kuwabaini walianza kukimbia na kufyatua risasi, ambapo polisi walijibu mapigo na kuwajeruhi.
Ya kugundua kwamba waliokuwa nyuma yao walikuwa ni askari wa polisi, ghafla watu hao walianza kufyatua risasi kuwaelekezea askari ili kuwashambulia waache kuwafuatilia, lakini askari walikuwa mahiri, waliweza kujibu mapigo, na katika tukio hilo jeshi la polisi lilifanikiwa kuwashambulia wote watatu.
Aidha, jeshi la polisi linashikilia watu 9, mmoja akiwa na raia wa Yemen wakiwa na magari mawili ya wizi, simu 100, laptop 3 na mirungi bunda 6 ambao walikamatwa katika eneo la Magomeni majira ya saa 11 alfajiri. Katika kupambana na vitendo vya ushoga, jeshi hilo linashikilia watuhumiwa 12 wakiwemo raia wa Afrika Kusini, Uganda, Ghana na Kenya na wenyeji wao Tanzania, ambapo walikuwa katika mkutano wa kuhamasishana vitendo vya ushoga katika hoteli maarufu, ambapo pia meneja wa hoteli hiyo anashikiliwa.
Wahalifu wengine wa aina yake pale Peacock ambao wanahamasisha ushoga hapa nchini, lakini wahusika hao kuna wa South Africa wameweza kukamatwa, lakini pia wapo Waganda wakiungana na Watanzania.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.